Nimekuwa nafuatilia suala la Ngorongoro, hiki kinachofanyika kule, kauli za serikali, baadhi ya maandiko na maandishi ya vyombo vya habari, mengine yanaandikwa kwa majina ambayo ya watu hawataki kujitambulisha, lakini kuna vitu vya kujadili. Na baadhi yetu ambao tunazungumzia Loliondo katika muktadha huu, hatupingi kila kitu ambacho serikali inafanya kuhusu Loliondo. Cha msingi tunachopinga ni unyanyasaji wa raia wakazi wa Ngorongoro. Tunapinga ukatili, uonevu, uvunjwaji wa haki za binadamu ambao unafanyika tu kwa kigezo kinachotajwa na serikali. Tunafahamu kwamba serikali imefanya mambo mengi sana ya kuhamisha watu katika makazi yao. Katika maeneo mengi ya migodi unayoona nchini, watu wamehamishwa, wengine kwa kupigwa, wengine kwa kufukiwa, wengine kwa kulazimishwa kufanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo si mara ya kwanza serikali inahamisha watu katika maeneo yao, na mara zote imekuwa inafanya vile kwa maonevu, kwa dhuluma na kwa kuua hata watu, ili mradi mwekezaji aingie. Sasa Ngorongoro ina mazonge mengi sana ya muda mrefu, wala si ya jana. Na kama nilivyosema mara ya mwisho, Ngorongoro ukitizama vizuri, wanaopigania suala hili ni viongozi, ni watawala, ni serikali, lakini huoni maslahi mapana ya wananchi katika kile kinachopiganiwa na serikali, kwa sababu kama maslahi ni ya wananchi, hakuna sababu ya serikali kuzuia vyombo vya habari vilivyo huru kuripoti suala la Ngorongoro kama inavyofanya sasa hivi. Kwa sababu yenyewe imepeleka waandishi wake. Kuna waandishi maalum wameandaliwa kutoka vyombo mbalimbali, wakaenda kule, wanajifanya wanachunguza. Ni kweli wanapewa taarifa za hapa na pale, lakini wana shabaha, wana ajenda ya serikali, wanataka kila mtu azungumze lugha yao. Sasa kama suala hili ni la haki, kama ni halali, kama haya yote yanayofanyika ni ya kweli, kwa nini vyombo vya habari vinazuiwa? Nasisitiza vinazuiwa kwa sababu najua jinsi vinavyozuiwa. Ninafahamu baadhi ya waandishi wa habari na vyombo vyao ambao wamezuiwa kuingia kule kufanya uchunguzi, na ninafahamu wengine kwa majina yao na vyombo vyao ambao wamepelekwa kule na serikali. Kama jambo hili ni zuri kadiri wanavyotuonyesha, kwa nini vyombo vya habari visiachwe vikafanya kazi yake? Kwa nini vyombo vya habari vilazimishwe kuimba lugha ya serikali, wimbo wa serikali, msimamo wa serikali? Kwa nini? Kama yote haya yanafanyika kwa nia njema, na kama serikali inachokisema kwa Watanzania, inachokisema kwa dunia ni chema, na hicho ndicho wanaita ukweli, kwa nini wanakamata kamata wananchi wanaoikosoa? Kwa nini wananyanyasa viongozi wa wananchi kule, madiwani? Kwa nini mbunge anatofautiana na serikali na anatoa hoja za msingi kabisa? Na kwa nini watu wanafika mahali wanapewa kesi ya mauaji kirahisi rahisi tu ili wanyamaze? Yaani kama serikali ina nia njema, kwa nini inanyamazisha wananchi katika mgogoro huu wa Ngorongoro? Kwa hiyo wananchi hawa wanaweza wasiwe na majibu ya kutosha, wanaweza wasiwe wanajua kila kitu, lakini kuna kidogo wanakijua ambacho serikali haitaki waseme. Na katika hali ya kawaida hili la Loliondo ni sawa na moto tu, utaufunika lakini moshi unatoka. Tabia na mwenendo wa serikali katika suala hili la Ngorongoro inaonyesha kuna kitu kiovu inaficha. Na kwa sababu tuna uzoefu wa serikali kufanya mambo haya katika awamu nyingi zilizopita, hatuna sababu ya kutokuwa na wasiwasi kuhusu kinachofanyika sasa hivi Ngorongoro. Na hata tunapoona wageni wanapewa fursa ya kutumia rasilimali za Ngorongoro, wananchi wenyeji wanaondolewa kwa visingizio vinavyotajwa, tunapata mashaka makubwa zaidi. Lakini kinachonipa shida ni hii ajenda ya vyombo vyetu vya habari vilivyopelekwa na serikali kule kuleta mazungumzo na habari na taarifa ambazo zinashutumu jirani zetu. Yaani tunataka kuhamisha mgogoro wa wananchi na Ngorongoro na serikali yao Kujaribu kuufanya uwe mgogoro wa Tanzania na nchi ya jirani. Nadhani aliyewashauri watu hawa anapungukiwa busara katika masuala ya diplomasia. Miaka michache iliyopita tulikuwa tunagombana na majirani kwa sababu za kijinga tu tulizosababisha sisi. Mara tuchome vifaranga wao, mara tuwafukuze kwenye nchi yao, mara tuwanyang'anye vibali vya kazi. Jambo ambalo Rais Samia alipoingia akaanza kulisahihisha kwa kwenda mwenyewe kwa majirani na kwa kuweka mazingira fulani ya kidiplomasia ambayo kidogo yanasema, unasikia vijana chawa wake wanasema anafungua nchi. Sasa rais anafungua nchi, halafu nyie mnapeleka watu kule kuandika vitu ambavyo vinazidi tena kuleta matatizo ya kijinga yale yale yaliyofanya nchi kafungwa. Hivi tuna akili? Yaani mnachukua pesa za walipa kodi wa Tanzania kulipa waandishi wa habari waende kuandika vitu vya kugombanisha nchi na nchi. Kwa sababu, na sio tu kugombanisha nchi na nchi na nchi, wakati mwingine ni kudhalilisha hata nchi yetu, kwa sababu kama inafika mahali mnatuhumu watu wa nje kwamba ndio wanaoendesha biashara zao Ngorongoro, ndio wanaogomesha watu kuondoka Ngorongoro, ndio wana maslahi Ngorongoro, ndio wamefugia ng'ombe Ngorongoro. Hivi hawa watu wanafanya haya mambo yote ya serikali kwa wapi? Inakuwaje wananchi wa nchi nyingine waje kufanya mambo haya kwenye nchi yetu na serikali ipo tu inasubiri vyombo vya habari ndio viseme watu wa nje, nchi fulani? Kweli huku ni kudhalilisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Huku ni kudhalilisha umakini wa viongozi wetu, kwamba hawapo makini kiasi kwamba wageni wamekuja kwenye nchi yetu wamefanya jinsi wanavyotaka, na sasa hivi tunatumia media kuwamulika na kuwafukuza. Kweli aliyewapa ajenda hii nadhani ni mhujumu, kwa sababu hii ajenda pamoja na kwamba kwa jicho la juu unaweza ukafikiri kwamba inashambulia wageni, inatushambulia Watanzania kwamba tu dhaifu kiasi hicho cha wageni kuja kwenye nchi yetu na kufanya jinsi wanavyotaka mpaka wakaleta mgogoro mkubwa huu. Ninachoweza kusema ni hiki: wageni wote jirani zetu, wawe Waganda, wawe Warundi, wawe Wanyarwanda, wawe Wakenya, wawe wote, sisi tukiwa na jambo lolote ambalo wao wanaweza kulifaidi watalitumia. Wao wanaweza Waingereza wanasema ku take advantage ya uzembe wetu mahali fulani, waka take advantage, lakini wao hawasababishi. Hawa wageni hao unaowataja hao majirani zetu hao hawajawahi kusaini mkataba wowote kati ya serikali ya Tanzania na mgeni yeyote mwekezaji wa maeneo ya Ngorongoro. Hawajawahi. Kinachotusumbua sisi ni mikataba tuliyosaini wenyewe ambayo tumeisaini kwa kificho, lakini matokeo yake ndiyo yanayoumbua waliosaini. Kinachogomba hapa ni kwamba kuna maslahi ya watu yanaguswa. Sasa wanatumia sehemu ndogo ya madhila ya wananchi na kisingizio cha kuboresha mbuga kunyanyasa wananchi. Niweze kuwahamisha, mnaweza mkuwahamisha, lakini muhamishe kama binadamu. Wahamisheni kwa hiari, weka mipango inayoeleweka. Lakini inapofika mahali kuhamisha watu kunaendana na kupiga na kuua na kuumiza watu, kweli mnalinda uhai wa watu? Yaani inafika mahala mnyama anakuwa na haki kwenye nchi yako kuliko wewe mwenyewe. Madhila haya ya serikali kuhangaika na watu, kutesa watu, kunyanyasa watu si ya leo. Hata wakati ule wa vijiji vya ujamaa watu walionewa sana, watu walipigwa sana. Kuna wengine mpaka leo ukiwakumbusha vijiji vya ujamaa wanalia kwa sababu ya madhila iliyowapata. Sasa tunarudisha yale yale kwa watu hawa wa Tanzania wale wale ambao asubuhi tunawaambia hili, jioni tunawaambia hili. Ninachotaka kusema ni kwamba naona nguvu kubwa ya serikali kujaribu kujitetea, kujikosha, lakini serikali haina rekodi ya kuaminika katika masuala yanayohusu kuhamisha wananchi katika maeneo yao pale mwekezaji anapokuwa amepatikana. Huyu mwekezaji huyu wa Ngorongoro huyu ataleta matata, na matata haya yanaletwa na watawala wetu, wala hayaletwi na wageni. Tusiwasingizie na tusitumie vyombo vya habari kujidhalilisha wenyewe.